Ni kitu kimoja nikwambie ambacho watu wengi hawajawahi kukijua ni kwamba mimi na ndugu yangu hatujawahi kukwazana hata siku moja.
Kabisa.
Yaani unajua hata ile kufikia hatua ile ya we vipi we vipi katika maisha yetu haijawahi kutokea, ila tulijikuta tunapambanishwa na mashabiki.
Eh.
Mashabiki ndio ambao wameenda kutengeneza battle wao wenyewe.
Ah. Ndio. Mm.
Unajua sometimes mnaweza nyinyi mkawa mna amani, ndio zile Messi Ronaldo, Messi Ronaldo, nyinyi mnauana, mnapigana vita, mnafika stage mnauana, wao wenyewe wakikutana wao amani tu.
Mm. Yes. Alafu baadaye kabisa. Mm.
Umenielewa bana eh?
Eh.
Okay.
So hivyo ndivyo ilivyo. Na yeye kuitumia ududu ni kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea kati yangu mimi na yeye. Actually siku ambayo ilianza hilo neno nilikuwa niko na Yusuf.
Okay. Mm. Kabisa.
Alinipigia simu akaniambia, bwana njoo ghetto mzee wangu siku nyingi kidogo, njoo tutoe kitu nini, story story.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaua utamaduni either kwangu au kwake.
Okay. Mm. Mm.
Naweza kwenda kama hivi sokoni, mazagazaga, makuku, manini, yes.
Kwa Yusufu Mlela. Oh.
Alafu tunapika wenyewe. Kwa hiyo kinatoka pale, nacheza ma PlayStation, tacheki ma music videos, tacheki ma movie, mananasi mengi nini, si unajua.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Hapo hapo napo kuna swali.
Yeah, so story nyingi, story nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya siku hizo. Kwa hiyo wakati nimetoka pale tuliongea vitu fulani very positive.
Okay. Mm. Okay.
So on my way home baada ya kutafakari yale maongezi yote ya siku nzima, nikampigia simu nikamwambia, mwanangu, unaweza ukachukulia poa ukahisi ilikuwa ni moja kati ya siku za kawaida kabisa, lakini mimi nimeondoka na vitu vingi sana.
Mm. Ududu. Mm. Okay.
Mm.
Kwa hiyo nikampa kama ile shout out kwamba bwana, shukrani kwa siku, ilikuwa fresh, nimeenjoy mwanangu.
Mm.
Ndio niko barabarani hivi ndo najikata.
Okay.
Anambia basi haina noma mwanangu, basi ududu. Sasa ile ududu alivyoitaja yeye alitoa tu, umeelewa?
Yes,
Yaani kwamba basi ile badala ya kusema unyama akasema basi ududu.
basi nyama alizaa basi ududu.
Bwana, nilicheka kama nusu saa hivi. Nilicheka sana kwa sababu ni neno sikulitegemea.
Mm.
Sasa yeye
Kabisa.
Mm.
alilitoa bila kutarajia,
Okay.
Ah.
ila mimi nikalichukua kama lilivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ududu ni tena haikuwa kitu cha kawaida kwangu mimi,
Mm.
Ukakifanya kiwe kitu kikubwa.
ikanigusa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ile kila siku nikawa nikimpigia simu namwambia, mwanangu, unajua ile ududu imenikaa mpaka leo. Alafu yeye alihitaja masiara. Kwa hiyo mimi ndio sasa ndo nikaifanya kuwa kitu.
Eh.